Hello, habari. Hii ni The Car Lovers TZ kama unapoona hapa. Leo ninakuletea car review kutoka kampuni la Kijerumani ambayo ni Volkswagen, na gari niliyo nayo hapa inaitwa Volkswagen Tiguan. Naenda kukupitisha kwenye baadhi ya vitu muhimu sana kuhusu gari hii. Kwanza kabisa ni gari ambayo ilianza kutoka mwaka 2009 mpaka 2018, iliendelea kutoka ikiwa inapitia mabadiliko kadha wa kadha kuanzia 2009 mpaka 2012 na kwenda 2017 mpaka 2018 mpaka lilipoingia tena toleo la pili ambalo ni kuanzia 2018 kwenda mbele mpaka 2022 nafikiri. Kwa hiyo Volkswagen Tiguan ni compact SUV ambayo imeingia kipindi ambacho ulimwengu unapitia kwenye kipindi kigumu cha uchumi miaka ya 2008, 2009, 2010. Kwa hiyo Volkswagen wakaamua kutengeneza gari ambayo ni SUV ndogo, ni SUV ya kawaida lakini ni ya familia ambayo pia kwa Volkswagen manake hii inakaa chini ya Volkswagen Touareg. Volkswagen Touareg ni ndio SUV kubwa kutoka kampuni ya Volkswagen. Nikizungumzia kidogo jina la Volkswagen, Volkswagen manake ni people's car. Kwa hiyo Volkswagen ni kampuni ambayo wanajitahidi kutengeneza gari ambayo inagusa matabaka yote ya kiuchumi ya watu. Kwa mfano kuanzia watu wa kipato cha kati, kipato cha juu na wale ambao ni super class kabisa, utapata gari kutoka Volkswagen. Kwa hiyo wanajitahidi kuhakikisha kila mwenye ndoto ya kumiliki gari basi apate cha kwake, tofauti na makampuni mengine makubwa ya Ulaya ambayo kuna Audi ambayo iko chini ya Volkswagen, lakini wanauza luxury brand, ambazo luxury brand ni gari ambazo za watu kidogo wa juu kidogo, watu ambao wana pesa, watu ambao wanaweza wakazimudu. Lakini pia ukienda BMW hivyo hivyo, pia ukienda Mercedes Benz, hizo ni gari kidogo za watu wa juu, lakini ukija Volkswagen zinagusa watu wa aina yote. Sasa gari hii nilionayo hapa inaitwa Volkswagen Tiguan kama nilivyokuambia, ambayo imeanza kutoka 2009 hapo na mpaka 2018. Ni gari ambayo kwanza inakuja na injini za kawaida kabisa, inakuja na vitu vya kawaida kabisa, sio vitu ambavyo ni vya kutisha, sio vitu ambavyo ni vya luxury sana ambavyo pengine vikileta shida vinaweza vikakufanya pengine uwe na mtu wa stress. Hapana. Kwanza kabisa tukianza na muonekano wa hii gari, muonekano wake wa mbele uko vizuri sana. Unaweza ukaona grill hapa mbele, grill yake ni ina chrome na kuna ambayo ina mistari miwili hapa, lakini kuna chrome imeshuka hapa pembeni kwenda juu kwenye boneti. Lakini hapa kuna nembo yao kubwa kabisa kwenye grill, muonekano wake ni mzuri sana. Kwa hiyo utakutana na hii grill pia kuanzia 2009 hapo utaenda nayo mpaka 2012, lakini kuanzia 2012 utakutana na facelift ambao walikuja na grill nyingine nzuri zaidi ya hii hapa. Lakini huu ndo muonekano wa mbele. Pia utaangalia taa zake namna ambavyo wamezidesign ndani, kuna umbo la oval, taa zake za ndani, lakini pia namna ambavyo zimekunjwa ni taa moja lakini ni kubwa na ni ndefu vya kutosha kiasi kwamba inasaidia kuwa na muonekano mzuri sana. Lakini pia kitu kingine ni fog light ambazo utazipata kwenye hii gari. Fog light zipo za kutosha, kuna fog light hapa na kule, lakini pia hapa ni huku sehemu ya kuvutia gari. Kwa hiyo muonekano kwa hapa mbele pia uko vizuri. Sasa kitu kingine ni muonekano wa pembeni ambao pia tunaweza kuona. Unaweza ukaangalia milango ya pembeni, unaweza ukaangalia side mirror unapozungumzia pembeni, pia unaweza ukaangalia kuna lining humu chini, gari inakuja na lining za kutosha ambazo hizi lining zinasaidia sana kwenye kuangua gari ukiwa kwenye matope, lakini pia ukiwa kwenye mazingira ambayo ni ya off road. Kwa hiyo hii ni gari ambayo pia inaweza ikaenda off road kwa sababu inakuja na four wheel drive ambao Volkswagen wanaita 4 motion. Lakini pia hata muonekano wa nyuma unaweza ukaangalia taa zake ziko vizuri. Angalia taa zake ni za umbo kama oval pia za breki unaweza ukaona hapo, lakini pia zile taa za levers ziko vizuri pia. Kwa hiyo taa kiujumla unaweza ukaziona zinaleta muonekano mzuri kwenye Volkswagen Tiguan. Kwa hiyo ni moja kati ya gari nzuri sana ambayo kama unataka kununua na ni mtu ambaye hutaki kwenda kwenye zile klasi za juu kama Audi au BMW au ukaenda kwenye Mercedes Benz, basi unaweza ukaanza na Volkswagen Tiguan kama gari ya familia, gari yako ya mizunguko, gari ya kiofisi, gari ya biashara na kadha wa kadha. Sasa Kitu kingine muhimu sana baada ya muonekano, lakini kwenye muonekano kitu kingine ambacho nitaka nikisahau ni hizi laki. Hii inakuja na laki, sio zote ambazo zinakuja na laki, lakini hii hapa zipo laki hapa juu ambazo zinaongeza muonekano mzuri pia, lakini pia kitu kingine unaweza ikakusaidia kama unataka kufunga vitu hapa juu. Sasa nataka tuangalie kilichopo hapa ndani kwenye engine hapa kwenye bay, na kwa sababu ni vitu vichache tu nataka nivizungumzie. Kwa tuangalie kitu gani kipo kwenye engine. Sasa unapotaka kufungua bonnet kwa gari ya hii haswa Volkswagen, huku ya kufungulia bonnet iko upande wa kushoto ambao ni upande wa abiria wa mbele. Abiria wa mbele ndipo ambapo utapata sehemu ya kufungulia bonnet. Baada hapo utafungua bonnet yako ili tuangalie nini kilichoko hapa. Kwanza kabisa tutaweka stendi yake ya bonnet, na hapa ndipo ambapo utakutana na engine yetu. Engine iliyoko hapa ni 2.0 ambayo ni sawasawa na cc 1980, na engine hii ndio engine kubwa kwa Volkswagen Tiguan kwa sababu walitaka watengeneze gari ya kawaida ndogo ambayo ina ulaji mzuri wa mafuta, iwe na uwezo wa kukupa 14 kilomita per lita, 12 kilomita per lita ukiwa mjini, angalau ili uweze kuokoa uchumi wa mtu au uweze kukusaidia kwenye kipindi cha upambanaji. Kwa maana hiyo wakafanya kwa kuwekea engine ambayo ni ya kawaida, ni ndogo 1980, lakini pia kama huwezi kuimudu hii ambayo ni 2.0 TSI ambayo ni ya petroli, ipo pia ndogo zaidi ambayo ina cc 1380. Lakini kama mtu unapenda sana nguvu, unapenda gari ambayo kidogo ambayo ina nguvu, huwa sishauri sana uchukue hiyo 1380. Chukua hii ambayo ni 2.0 TSI ambayo ina cc 1980, alafu inakuja na 4 wheel drive ambayo ni 4 motion wanaita Volkswagen wenyewe, lakini pia maanake itakuwa na traction nzuri hata kwenye safari ndefu, gari inakuwa stable sana barabarani ukilinganisha na ya 2 wheel drive, kwa sababu hii ya cc 1980 inakuja na 4 wheel drive, lakini ukichukua ya cc 1380 ambayo ina blue motion wanaita, ambayo inakuwa na system ya kuokoa zaidi mafuta ambayo inakuja pia na start and stop technology. Hiyo itakuwa na inavuta matairi mawili ya mbele ambayo ni two wheel drive. Kwa pia bila shaka si gari ambayo itakuwa na nguvu sana. Kwa engine tutakayokutana nayo hapa ndio hii, ni engine nzuri sana. Lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikakizungumzia hapa ni gearbox. Gearbox iliyoko hapa pia ni nzuri, ni inakuja na gear 6 na ni automatic gearbox ya kawaida ya Volkswagen. Tofauti na Tiguan zingine ambazo zinakuja na gearbox ya DSG ambayo kuna ya gear 6 na ya gear 7, lakini hii inakuja na gear 6 ila pia ni automatic ya kawaida, tofauti na zile za DSG ambayo ni dual clutch transmission. Na kitu kingine ambacho utakiona hapa juu, utaona kuna filter iko hapa juu, oil filter, ambayo oil filter yake ni ya thread au ni ya chuma ambayo kidogo inakuwa ni bei sana, tofauti na zile za karatasi. Za karatasi unaweza ukajikuta unanunua 35,000, lakini ukija kwenye hizi za chuma unaweza kukuta unanunua 50,000 mpaka 60,000. Kwa hiyo kidogo pia unaweza ukawa kuna mabadiliko, lakini mimi napenda sana oil filter ikiwa juu, manake hata mtu ukiwa nyumbani unaweza ukafanya service ya gari yako, tofauti na ikiwa chini ambayo kidogo inakuwa complex. Kwa hiyo utaiona hapa oil filter iko juu, lakini pia utaona hapa juu ndo kuna sehemu kuna mtungi wa coolant uko hapa pembeni, pia nao ni rahisi zaidi, unafikika na unaweza ukabadilisha kama hata ukiwa nyumbani kwa sababu umefungwa sehemu nzuri. Kwa hii design ni nzuri sana. Lakini kitu kingine tumezoea Volkswagen au gari nyingi za Ulaya huwa hawaweki betri mbele, wengi wanaweka betri nyuma, lakini hapa utakutana nayo betri iko hapa mbele. Kwa pia nayo ni nzuri zaidi, pia inapunguza complication za kwanza kutafuta moto hapa mbele. Wakati mtu mwingine ameshazoea kwamba kishakuwa na betri hapa, ikitokea issue ya kuboost inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa pia iko hapa, lakini pia utaona hapa mbele kuna sehemu ya utaona kuna sehemu ya kuingiza hewa ambayo inaingilia hapa na inaenda moja kwa moja kwenye turbo. Kumbuka hii gari inakuja na turbo, ndio maana inaitwa TSI. Engine yetu inaitwa 2.0 TSI ambayo ni Turbo stratified injection. Kwa hiyo ni ya direct injection ambayo pia ina turbo. Kwa hiyo ndicho utakachokipata hapa mbele. Kwa kuna vitu vingi ambavyo pia unaweza ukavizungumzia hapa ambavyo kwangu mimi naona vimerahisishwa zaidi. Kwa hapa pembeni upande wa kushoto kwangu nikiwa nalitazama gari kuna kimtungi cha breki, cha brake fluid. Brake fluid unaweza ukaongeza mwenyewe na ukafanya vitu vingine vingi kwenye mtungi huu, lakini pia ni rahisi pia kwa fundi kwa sababu umekaa vizuri. Design hapa mbele kuna nafasi ya kutosha. Tumeshazoea pia mara nyingi unakuta kama BMW mbele panafungwa kiasi cha kwamba huwezi kubadilisha vitu kirahisi rahisi, unahitaji kutoa baadhi ya vitu ili ubadilishe kitu kimoja tu ambacho ni rahisi sana. Lakini kwa Volkswagen Tiguan imekuwa ni rafiki sana. Kwa maana hiyo, kama ni rafiki kubadilisha spare au kubadilisha pati yoyote kwenye gari yako, manake pia hata gharama za ufundi haziwi kubwa ukilinganisha na gari ambayo sehemu kwenye engine kunakuwa hakuna nafasi ya kutosha. Kwa hiyo hivi ni mmoja kati ya vitu vichache ambavyo nataka kuvifahamu kuhusu hii Volkswagen Tiguan. Na bajeti yako ukitaka kununua hii gari ni kuanzia milioni 21 kwenda juu mpaka milioni 30 huko. Kwa ni bajeti nzuri ambayo wengi tunaweza kumudu. Kama mtu anaweza akanunua Toyota IST milioni 18, huwezi kushindwa kununua hii gari milioni 21. Lakini pia si gari ambayo ni complicated, sio gari ambayo inaweza ikakusumbua sana kama zilivyo gari zingine. Hii ni gari ambayo ni rahisi sana, rahisi mno. Na kizungumza kitu kingine hapa mbele ambacho unaweza kikawa cha muhimu zaidi pia, nafikiri ni fuse. Hii gari imetengenezwa kwenye platform moja na Volkswagen Touran, Volkswagen Golf, MK5, MK6. Imetengenezwa platform moja na gari nyingine inaitwa T-Roc, bado haijaanza kuletwa kwetu, imeingia mwaka 2017. Kwa vitu vingi vinafanana hapa mbele. Fuse utakutana nayo upande huu wa kushoto. Hapa ndo kuna fuse, ukifungua ile box utakutana na fuse za kutosha hapa, ndo ufundi wako mwingi utaanzia hapa. Na hata ukiwa fundi ambaye ndo unaanza kujifunza kuzijua hizi gari za Ulaya, basi ni rahisi zaidi pia. Lakini haka ni kamtungi tu kwa ajili ya kuwekea maji ya wiper. Hivi ndivyo vitu ambavyo unaweza kuzungumza kuhusu Volkswagen Tiguan, especially hapa mbele. Twende tuangalie upande wa ndani na vitu gani ambavyo pia unataka kuvifahamu. Upande wa ndani wa Volkswagen Tiguan unaweza kaona kabisa hapa upande wa ndani wa Volkswagen Tiguan. Kwanza kabisa ni gari ambayo iko juu, sitting position yake iko juu pia, na siti zake ni mechanical, unasogeza kawaida tu na kurudisha nyuma na kunani au kulaza mgongo pia ni mechanical, ambao pia manake haina umeme mwingi kama gari zingine ambazo tunazijua za Ulaya ambazo zina umeme mwingi, lakini hii haina umeme mwingi. Steering yake ni ya spoke tatu kama kawaida, ni moja kati ya steering ambazo mimi nazipenda zikiwa na spoke tatu. Lakini pia hapa ndani hapa kuna hii ni Android ambayo ni aftermarket Android. Nyingi zinakuja na redio ya kawaida, lakini kama unaweza kuchukua trim za juu ndio unaweza kupata labda ile ambayo ina redio nzuri zaidi kama hii. Lakini hii ilibadilishwa, ilikuwa ilikuja na redio ya kawaida lakini ikawekwa aftermarket. Hicho ndio kitu ambacho pia nakipenda kuhusu hapa ndani. Hapa kuna option ambazo ni button kwa ajili ya kufanya vitu muhimu kama kuhiti gari, kama kufanya kunani, kuwasha AC na kuseti AC. Ziko button pia hapa, hizi ndo venti zake. Ni gari ambayo pia imekaa vizuri kwenye console hapa, pamekutenga vizuri. Unajua muda mwingine uzuri wa gari ni kwamba inabidi mtu akikaa upande wa abiria na akikaa mwingine upande wa nani, wa dereva, kuwe na utofauti kidogo angalau. Angalau mtu aliyekaa upande wa, tusikanyagane. Unakuta mtu amekaa upande wa abiria anamkanyaga dereva. Kwa nini? Kwa sababu hapa katikati hakuna console, hakuna kitu kinachowatenganisha. Kwa hapo sasa hiyo inakuwa sio gari jamani. Lakini anyway ni gari. Tuachane na hilo.
Kwa hiyo mimi nimependa sana hii console hapa, imekuwa ni kubwa zaidi, lakini kuna nafasi za kutosha hapa. Kuna sehemu ya kuweka cup hold, unaweza kuweka glasi zako, ziko mbili, ya dereva na ya abiria. Lakini hapa pia kuna sehemu ya nani ya handbrake hapa katikati, ambayo handbrake yake ni ya button ya kawaida, sio ya kuvuta wala sio ya kukanyaga. Bado hapa pia kuna nafasi za kutosha. Alivyoweka Android pia amechomeka na flash zake hapa vizuri, anakula mziki wa humu ndani na maisha yanaendelea vizuri kabisa. Na kitu kingine ambacho pia nimekipenda hapa ndani ni bwana, Volkswagen wanajitahidi sana, wameweka drawer za kutosha sana. Juu tu hapa kuna drawer kama nne, japo wamezidisha sasa, sio nzuri sana lakini anyway ni nafasi. Kama mtu ni mfanyabiashara na vitu vingi, mara mafaili mengi na nini, huwezi kukosa sehemu ya kuweka, au mara pesa sehemu ya kuweka, huwezi kukosa. Nafikiri unanielewa. Hapa kuna drawer kama kawaida, drawer hii ni nzuri sana lakini pia hapa ndani kuna cool box, unaweza kuweka vinywaji vyako ukiwasha AC ile kale kwa ubaridi ka AC kanapiga hapo hapo, vinywaji vinapoa vizuri sana. Lakini pia hapa bado kuna nafasi, kuna kama drawer tuseme, au kama sehemu ya kuweka vitu vyako pipi pipi na nini za kula kama nani, ukiwa barabarani, ukiwa njiani. Lakini kwa 2009 nafikiri pia walitakiwa kuweka kwenye steering hapo, walitakiwa kuweka zile button kama za kupunguza redio na kuongeza, kupunguza sauti na kuongeza sauti kwenye music hapa, redio kufanya nini, kuna vigeti na nini, vitu vingi hufanyia hapa kwenye steering kwa sababu ya safety, kwa ajili ya usalama. Lakini hizi button steering ambazo zina button utazikuta kwenye magari Volkswagen Tiguan kuanzia 2012 kwenda juu, nafikiri utapata, nafikiri hata ya 2011, I'm not sure. Na ni gari ambayo inabeba watu watano. Volkswagen Tiguan ni compact SUV ya kawaida tu ndogo ya chini ambayo inabeba watu watano. Kwa hiyo inakuwa na siti tano tu, haina mambo mengi. Na nilikwambia hii gari ni 4 motion, kwa pia ukija hapa kwenye stick ya gearbox hapa utaona wamekuandikia kabisa 4 motion. Lakini kitu kingine kujua kwamba hii ni automatic gearbox ya kawaida au ni automatic gearbox ya DSG. DSG kawaida huwa zinaandikwa hapa pia na mkono wake au stick yake inakuwa tofauti kidogo, lakini hii haijaandikwa. Kwa hiyo ukiona haijaandikwa chochote, basi ujue hii ni automatic ya kawaida kabisa, kwa rahisi kuvuruga akili. Hicho ndio kitu muhimu. Changamoto ambayo utakutana nayo kwenye Volkswagen Tiguan, utakutana nazo kwenye Touran, utakutana nazo kwenye Golf, kwenye Audi za kuanzia 2006 huko 2006 mpaka 2010, muda mwingine mpaka 2011 ni changamoto ya rufu. Aisee, rufu huwa zinasumbua sana. Kwa hiyo kama umenunua gari kama hii na unatakiwa kutengeneza rufu, ukifika basi nenda kabadilishe rufu ukiona kabla haijaanza kuna nini kubanduka banduka, kwa sababu rufu zake ni hazikushika vizuri. Kwa hiyo walifeli sana kwenye hilo eneo, hata Audi. Kwa hiyo pia isikupe nani, isikuumize sana kichwa, kwa sababu unaweza kubadilisha rufu pia vizuri kabisa pasipo changamoto yoyote. Kwa hiyo hivi ndio vitu vidogo tu ambavyo unataka kuvifahamu. Kwa milioni kuanzia milioni 21 mpaka 30 unapata Volkswagen Tiguan. Kitu cha muhimu ni kwamba unaponunua gari ya Ulaya, kitu cha muhimu unaponunua gari ya Ulaya ni kwanza angalau uwe na experience ya barabarani, isiwe gari yako ya kwanza. Lakini pia kama ikiwa gari yako ya kwanza, basi jitahidi upate consultation, upate ushauri kutoka kwa wataalamu. Wapo wataalamu wengi ambao wanafahamu magari vizuri, watakushauri ununue gari ipi na ni kwa nini ununue hiyo gari na namna ya kuishi nayo pia na servisi zake zikoje. Vitu vingi kama hivyo inabidi upewe baadhi ya taarifa ili kusaidia zaidi. Kwa hiyo hicho ndo moja kati ya kitu muhimu. Kitu kingine ambacho utakutana kwenye hii gari ni kwamba unapowasha hii gari na unapotembea muda mrefu sana, unapokuja kuizima hii gari, hii gari huwa haizimi hapo hapo. Feni zinaendelea kuzunguka na mpaka mahali ambapo oil itakuwa imeshuka, ndipo ambapo utaona feni zimekata pia. Kwa pia hiyo usio kahisi gari ni mbovu kwamba nimezima gari lakini bado ninaisikia kama kuna mungurumo, ukachanganyikiwa ukajua ni gari ni mbovu. Hapana, sio mbovu. Na hata ukirudi nyuma, ukiachana na nafasi ya hapa, venti za AC za hapa, lakini pia kuna kitu kingine naweza nikaongezea kwamba hapa nyuma pia kuna venti za AC wamekuwekea, Lakini pia kuna voti 12 iko hapa nyuma kwa ajili ya watu wa nyuma, ukitaka kufanya kitu chochote kile, au hata ukiwa na cool box unaweza ukaichomeka hapo. Lakini pia buti ni kubwa sana, buti lipo la kutosha, milango yake imeshiba, japokuwa kuna chrome, lakini milango yake imeshiba. Plastic sio nyingi sana kwenye milango, lakini hapa kwenye dashboard pia plastic sio nyingi. Hii ni sponge na kitambaa juu iko vizuri. Hata hapa juu pia napo ni sponge, sio sehemu ambayo za kuumiza, hata ikitokea ni ajali hauumii sana. Plastic utazipata kwenye nani hapo. Kwa hiyo ni gari ambayo unaweza ikakufaa sana kwa ajili ya familia yeah. Na kitu kingine ambacho pia ninakipenda kuhusu hii Volkswagen Tiguan ni off-road feature. Iko hapa off-road feature ambayo ukiminya utaona kwenye dashboard pamekuandikia kabisa hii feature ni kwa mfano ukiwa kwenye mteremko na ni off-road, unaminya tu hapa, unaacha gari iende yenyewe na gari inaenda yenyewe mpaka ikimaliza kimteremko, then utatoa hiyo feature na utaendelea. Kwa hiyo ni kama ni adaptive cruise control ya off-road. Karibu sana, hii ni The Car Lovers TZ na hii ni Volkswagen Tiguan. Itakufaa sana kama unataka kutumia kwa ajili ya ofisi, lakini pia kama ni mfanyabiashara unazunguka sana mikoani na nini, ni safari ndefu za kila mara, basi nafikiri ni gari ambayo itakufaa sana. Matunzo yake sio mazito, sio gari ambayo ina breakdown mara kwa mara, na kwa sababu haiko imetengenezwa na Volkswagen, sio haijatengenezwa chini ya Audi, imetengenezwa na Volkswagen. Kwa hiyo ni gari ya kawaida kabisa kabisa. Kitu cha muhimu ni kwamba ukisha unapata mafundi ambao wanatengeneza gari za Ulaya ndio itakusaidia zaidi.